بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah jalla fi ula, fa innahu qad faza almuttaqun. Tunaendelea na majalisi zetu, majalisul ilmi, katika kitabu chetu hiki Bidayatul Abidi wa Kifayatul Zahidi. Tutaendelea na darasa yetu tulipokomea jana katika faslu inayoelezea masaili ya udhu. Qala rahimahullah ta'ala, faslun. Imam rahimahullah ameweka faslu nyingine, hii inafungamana na masaili yafuatayo. Faslu hii tutajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, taarifu alwudu. Tutafahamu katika hii faslu maana ya udhu fil istilahi, katika istilahi ambayo ameielezea muallif rahimahullah ta'ala. Kadhalika tutaelezea na maana yake katika lugha. Kadhalika na a'dha'ul wudhu'i, tutajifunza pia viungo vya udhu katika hii faslu. Muallif ametufunza kadhalika a'dha'u alwudhu. Wakadhalika tutajifunza katika faslu hii wajibatul wudhu'i, wajibati katika udhu, wajibati za udhu. Kadhalika katika faslu hii tutajifunza shurutul wudhu'i, sharti za udhu, wa furudhuhu, na faradhi zake. Na hii ndio nukta ya mwisho katika hii faslu. Muallif rahimahullah amezungumzia furudhul wudhu'i, faradhi za udhu, akifunga faslu hii kabla ya kuingia katika faslu nyingine ya almashu ala alkhuffain. Qala rahimahullah ta'ala, walwudhu'u, na udhu, isti'malu ma'in tahurin fil a'dha'i al-arba'ati ala sifatin makhsusatin. Imamu anasema kuelezea maana ya udhu, walwudhu, na udhu, yani taarifu alwudhu'i istilahan, maana ya udhu katika istilahi, istimalu ma'in, ni kutumia maji, tahurin, yaliyo masafi, fil a'dha'i al-arba'ati, katika kuviosha au katika kuvisafisha viungo vinne, ala sifatin makhsusatin, kwa kufuata sifa na mfumo maalum. Ala sifatin makhsusatin, kuvisafisha viungo hivyo kwa sifa makhsusi, na sifa hii itakuja elezo hapo mbele insha Allah taala.
Aliyoelezea hapa ni taarifu ya udhu katika istilahi. Ama taarifu ya udhu fi lugha, ma'khudhun min alwadaati. Alwudhu fi lughati ma'khudhun min alwadaati wa huwa an-nuru, wa huwa an-nur. Udhu katika lugha wanasema ma'khudhun min alwadaa, yachukuliwa katika neno wadaa. Walwadaa huwa an-nur, inakusudiwa nuru, mwanga. Kwa wanaposema alwudhu, watu wa lugha wanakusudia an-nuru au alwadaatu, nuru, yani nuru inayoangazia. Kwa unapokuwa umetia udhu unakuwa katika nuru, viungo vyako vinakuwa ni vyenye kung'aa, vinakuwa katika nuru pale unaposhika udhu. Kwa hii ni taarifu ya wudhu katika lugha bil ikhtisar. Ama hii aliyoelezea hapa muallifu ni taarifu ya udhu katika istilahi ya fuqaha. Wanapoeleza udhu wanakusudia istimalu lmai tahurin fil a'dha'i al-arba'a, ni kutumia maji yaliyo masafi katika kusafisha viungo vinne kwa sifa mahsus. Na viungo vinne alivyovitaja hapa, hiya alwajhu, ni uso, walyadaini, na mikono miwili, ila almirfaqain, kadhalika waras, na kichwa, wa arrijlaini ila alka'bain, kupaka kichwa, kadhalika na kuosha miguu miwili. Kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Na Allah tabaraka wa taala ametaja viungo hivi vinne ambavyo muallifu rahimahullahu taala amevitaja: uso, mikono, kadhalika na kupaka kichwa na miguu miwili. Hivi ndio viungo vinne ambavyo ni wajib na ni fardhi kuviosha au kuvisafisha wakati unapotia udhu. Kisha akasema rahimahullahu taala, watasmiyatu wajibatun, na tasmia ni wajib. Atasmiyatu wajibatun, kuleta tasmia ni kuleta bismillah. Atasmia hiya qawlu bismillah, kusema bismillah wajibatun ni wajib, fihi yani fil wudhui, katika kutia udhu. Wa hadha huwa alwajibu alwahidu fi alwudhui, na huu ndio wajibu pekee katika udhu. Idha saalaka sailu, akikuuliza muulizaji, kam wajibati alwudhu, aljawabu wahidatun, akikuuliza mwambie udhu una wajibu mmoja tu, wa hiya at-tasmiya, Wajibu katika udhu ni kuleta basmala, bismillah. Wa fi ghuslin, kadhalika basmala, kuleta au kusoma bismillah ni wajib fi ghusli, wakati wa kuoga. Mtu anapotaka kuoga ni wajib katika wajibati za kuoga. At-tasmiyatu wajibatun fi alwudu'i wa fi ghusli. Basmala ni wajib katika udhu, kadhalika ni wajib katika wakati wa kuoga. Wa tayammumi, kadhalika na katika tayammum ni wajib kusoma bismillahi wakati unatayammam. Bismillah, unapiga mikono yako katika mchanga na mfano wake. Wa ghasli yadai qa'imin min nawmi laylin, kadhalika ni wajib kuleta bismillahi inda ghasli yadai qaimi, wakati wa kuosha mikono miwili ya mtu aliyeamka, min naumi lailin, kutoka katika usingizi wa usiku, naqidhin liwudhui, usingizi wenye kutengua udhu. Kuna usingizi wenye kutengua udhu na usingizi usiotengua udhu. Ma huwa an-naumu an-naqidhu lilwudhu? Ikhtisari kwamba an-naum an-naqidhu lilwudhu huwa an-nawmu al-mustaghriqu. Hadha kalam wadih. An-nawmu al-mustaghriqu. Ukiulizwa usingizi upi ambao unatengua udhu, jawabu jepesi unasema huwa an-nawmu al-mustaghriqu la ghaira, ni usingizi mzito. Khalas, usingizi mzito ndio ambao unatengua udhu. Kwa hiyo mtu anapoamka usiku, alikuwa amelala, anataka kutia udhu mathalan. Sasa kitendo cha kunawa ile mikono yake kabla hajaingiza mkono wake katika kuchota maji ili aendelee na udhu wake, wakati anaponawa ile mikono yake ni wajibu kuleta basmala, ni wajibu kuleta basmala, kwa sababu inaingia katika rafu'ul hadathi, inaingia katika rafu'u alhadathi. Kadhalika wa ghasli mayitin, pia ni wajibu kuleta basmala wakati wa kumuosha maiti. Wa ghasli mayitin, na ni wajibu kuleta basmala wakati wa kumuosha maiti. Unapomuosha maiti ni wajibu lete basmala fi bidayati al-amal, mwanzo kabisa unapoanza kumuosha. Na masaili haya kumuosha maiti tutakujaona katika kitabu al-Janaiz mbeleni insha Allah taala. Kwa hiyo hizi ni sehemu nne, sehemu tano ambazo shekhe amezitaja kwamba ni wajibu kuleta basmala, ni wajibu kuisoma bismillahi, na haitakikani kuleta lafdhi nyingine isiyokuwa bismillah. Haisihi ukisema bismirrahmani, hata kama inaashiria kwenye maana ya bismillah, lakini la yasih bismi arrahmani, lazima useme bismillahi. Sawa sawa. Naam. Na basmala tasqutu sahwan wa jahlan, inaporomoka hukumu yake ikiwa mtu hajaileta kwa kusahau au kwa ujinga. Mtu alikuwa hajui akaanza kutia udhu bila basmala, udhu wake unasihi, liannahu jahil, kwa sababu imma hajui au liannahu ish Nasi, amesahau. Kwa hukumu ya basmala inaanguka ikiwa mtu atasahau au kama atakuwa ni jahil. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema wayajibu ghaslu yaday alqaimi, na ni wajibu kuiosha mikono miwili ya mtu aliyeamka min naumi llaili, kutoka katika usingizi wa usiku. Hapa anabainisha hukumu ya kuosha mikono mtu anapotoka usingizini. Tena wanaelezea ulama naumu laili, usingizi wa usiku. Hii inaashiria kwamba kuna khilafu, inaashiria kwamba kuna khilafu baina ya usingizi. Je, usingizi wa mchana ni wajibu mtu akiamka akitaka kutia udhu aoshe mikono yake miwili au ni haswa kwa usingizi wa usiku? Khilafia. Sawa sawa, eh? Naam. Lakini tunakwenda na riwaya hii aliyoitaja al-Imam rahimahullah ta'ala, kama tulivyosema huko mwanzo, hatutakuwa tukitaja khilafati katika darasa yetu. Wayajibu ghaslu yaday alqaimi min nawmi al-layl, ni wajibu kuosha mikono miwili ya mtu aliyeamka kutoka katika usingizi wa usiku. Thalathan, aioshe mikono yake hiyo miwili thalathan, mara tatu, biniyati, tena kwa nia, wa tasmiyati, na kwa kusema bismillahi, alete basmala. Kwa wakati mtu unaosha mikono yako miwili unapotoka katika usingizi mzito wa usiku, unatakiwa kwanza ulete basmala, bismillah, kisha uoshe mara tatu, kadhalika na uwe na nia, uwe na nia wakati wa kuisafisha mikono yako miwili. Mikono bimaana alkafain, mikono inayotajwa hapa ambayo ni wajibu kuiosha ya kusudiwa nini? Alkafaini, viganja viwili, kwa sababu unapotamkwa mkono ala alitlaqi yuradu bihi ish alkaf. Sawa. Kwa usitafsiri kwamba alyadain ina maana hadi huku, inayokusudiwa kwamba ni wajibu kuiosha wakati unapotoka usingizini, uoshe viganja vyako viwili mara tatu kwa nia. Kisha akataja shurutu alwudu, akataja masharti ya udhu, akasema rahimahullahu ta'ala, wa shurutu alwudui thamaniyatun, na sharti za udhu zipo nane, na sharti za udhu ni nane, na baadhi yao wakazidisha sharti la tisa, wakasema kuwa shurutu alwudhu tisa, kwamba sharti za udhu ni tisa kama alivyozidisha sahibu al-Iqna'i, kadhalika na sahibu al-Muntaha, Muntaha al-Iradati, sharti la tisa. Tutakujaliona hilo. Imam anasema sharti za udhu ziko nane. Al-awwal, sharti la kwanza, inqita'u ma yujibuhu, kukatika chenye kuwajibisha udhu. Inqita'u, kukatika au kuisha, ma yujibuhu, yani ma yujibu alwudhu'a, kile chenye kuwajibisha udhu, min haidhin, kama vile haidh, wa nifasi, kadhalika na nifasi, au baulin au ghaithin, au haja ndogo na haja kubwa na mfano wake, katika vitu ambavyo yujibu alwudhu'a, inawajibisha udhu inda inqita'ihi, wakati inapokatika, kama vile nifasi, na hii inawahusu wanawake, kadhalika na haidh inapokatika yujibu ish alwudhu. Kadhalika mtu hutakiwi kutia udhu hali ya kuwa bado haja ya kutoka, sawasawa ni haja kubwa au ndogo.
Ni lazima uhakikishe haja imetoka yote na imekata na ukaisafisha. Ashartu thani, sharti la pili, waniyatu. Imamu anasema nia. Sharti la pili ni nia. Wa hiya shartun likulli taharatin shar'iyyatin, nia ni sharti katika kila tahara ya kisheria. Wa hiya shartun likulli taharatin shar'iyyatin. Hapa imamu anaelezea kwamba nia ni sharti katika udhu na tahara nyinginezo. Si tu kwamba nia ni sharti katika udhu pekee, bali nia ni sharti katika mambo yote. Kwa anasema wa hiya shartun, nayo hiyo nia ni sharti likulli taharati, kwa kila tahara shar'iyatin ya kisheria, kama vile alghusl, mtu anapotaka kuoga, kadhalika tayammum, mtu anapotayammam ni sharti kuhudhurisha nia. Ghaira izalati khabathin, isipokuwa si sharti katika kuondosha najis. Ghaira izalati khabathin, isipokuwa nia hiyo sio sharti katika kuondosha khabathi, yani najis, wa nahwiha, na mfano wake. Fa fi izalati najasati la tushtaratu niyatu, kwa hiyo katika kuondosha najisi si sharti kuwa na nia. Unaweza ukaiosha najisi na ikaondoka na ukahesabika kwamba umesafisha mahala fulani au umejisafisha kwa kuondosha hiyo najisi, walau biduni ish nia, hata kama hujaleta nia. Wanahwiha, na mfano wa najisi, yani mimma la tushtaratu fiha ish an-niyya, katika mambo ambayo hayashurutishi kuleta nia. Na hii tushaelezea huko mwanzo katika masaili ya najisi kwamba katika kuondosha najisi kuna tofautiana kuondosha hadathi, kwamba katika kuondosha hadathi ni sharti kuwa na nia, ama kuondosha najisi la tushtaratu ish an-niyya. Athalith, sharti la tatu, imamu anasema walislamu, na Uislamu. Walaqlu, sharti la nne akili timamu. Watamyizu, sharti la tano ni tamyiz, kwamba yule anayetia udhu ili udhu wake uweze kusihi awe Muislamu, lakini pia awe na akili timamu, lakini kadhalika awe na tamyiz, yumayizu baina sahihi wasaqim, awe na tamyiz. Na tamyiz naanza kuanzia umri wa miaka 7 na kuendelea. Sharti la sita, walmau tahuru almubahu, na maji yaliyo masafi, almubahu ya halali, bimaana ghairu almuharrami, yasiyokuwa ya haramu, kalmaghsubi wa nahwihi, kama vile maji ya wizi, maji ya kupora na mfano wake. Haitakiwi kutia udhu kwa maji ya wizi. Sasa je, hili swali liliwahi kuulizwa huko nyuma kwamba vipi mtu anatia udhu kwa maji ya wizi au misikiti ambayo inatumia maji ya wizi, kama ipo hiyo misikiti? Jawabu ni kwamba haitakikani. Kama misikiti hiyo ipo, basi viongozi wake falyattaqullaha, wamwogope Allah tabaraka wa taala, waliyuslihu, na warekebishe makosa yao, wasiendelee kuiba maji. Kadhalika na mambo mengine, si maji tu. Tayari. Kwa mujibu wa riwaya hii ni kwamba haisihi kutia udhu kwa maji ya wizi, maji ambayo yanapatikana kwa njia za panya. Hiyo ndio lugha nyepesi.
Yani maji yanapatikana kwa njia za ujanja ujanja, hadha la yambaghi, haitakikani. Pamoja na kwamba baadhi ya ulama wanasema kwamba udhu unasihi ma'al ithm, udhu unasihi pamoja na kwamba mtu huyo anafanyaje, anapata dhambi. Sawa sawa.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.